Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kukumbushana na tulikuwa tunazungumzia hadithi ya nne, hadithi ambayo ni Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, hadithi ya kuumbwa wanadamu. Alo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anazungumza vipi mwanadamu ameumbwa mpaka kinafika kuzaliwa kiumbe hichi. Sasa leo tutazame kidogo, hatuende hadithi nyingine, lakini tutazame hapa neema ya kuzaliwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe alipewa nafasi kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio khalifa wa ulimwengu huu, kwamba amekuja kwa ajili ya kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuimarisha ulimwengu katika njia ambayo anazitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio lengo kubwa aliloletewa mwanadamu, na alipo katika lengo lile la ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo huyu mwanadamu anazaliwa, anakuja katika dunia, lakini hapa mwanzoni mwa kuzaliwa kuna mambo chungu nzima anapaswa hichi kiumbe kitizame au kipate haki zake tangu pale anapozaliwa. Haki za mtoto chungu nzima, na hizi zikitengenea ndio anapatikana mtoto aliyekuwa mzuri, na ikiwa hakuzipata hizi haki ndio mambo yanaweza akaenda vibaya vibaya. Kwanza ni haki ya malezi, ni haki ya malezi, na haki ya malezi ya mwanzo hapa na jamaa tunaweza tukisema anakuja tangu sio kulelewa tu, bali tangu chakula anachopewa mwanadamu. Na ndio maana mara ya kuzaliwa mtoto anastahili kunyonyeshwa, ni haki ya kunyonyeshwa, hii ni haki yake mtoto anyonyeshwe mama yake. Na kuna hikma nyingi ndani ya kunyonyesha. Sasa hivi ulimwengu umekuwa unakimbia katika swala zima la kunyonyesha. Watu wanaona kunyonyesha kama ni kitu ambacho kinamfanya mwanamke akose urembo au asiwe mzuri, pengine kifua chake kianguke. Hata kama hakunyonyesha, akibakia hivyo hivyo pia kifua kitaanguka. Kwa sababu nini? Tayari mabadiliko ndani ya mwili yashatokezea. Ile mujarrad kwamba amechukua mimba na kuna kiumbe tayari mabadiliko ndani ya mwili yashafanya nini? Yashatokezea. Kwa hivyo hata akizaa ikawa kunyonyesha, basi kama kifua kitaanguka kitaanguka, kama sio kifua cha kuanguka kitabaki hivyo hivyo. Kwa hivyo ni haki ya kunyonya wa mtoto ni swala lazima. Sasa hivi kwa sababu watu wamekuwa wametoka wanakwenda katika mambo ya kisasa, pengine mwanamke anafanya kazi, sawa, anafanya kazi, kwa hivyo wanaweza sehemu kubwa wanawake wanakuwa hawanyonyeshi, kisingizio kwamba mtu anafanya kazi. Kwa hivyo anaweza akamtupa pahala mtoto na chupa lake tu lile na maziwa, tena akatafuta maziwa wakati mwingine yalikuwa ya ghali zaidi, kudanganyana kwamba haya pengine yana nini, yana afya kubwa zaidi, kumbe una nini, unaweza ukambomoa mtoto siha yake, bali unaweza mpaka ile njia yake ya chakula vile unaweza ukaharibu kwa uzito wa maziwa yale, au kwa vitu ambavyo vimo zaidi, au ukasababisha madhara mengine. Tufahamu jamaa, ukamsababishia mtoto madhara mengine. Au vile vile pengine kukosa kunyonya, mtoto anaweza akakuwa katika hali ya tunasema iktiab, hana furaha, anakosa yale mapenzi, hanan, sawa, anakosa ile hananul umm, mapenzi ya nani? Ya mama, ambayo ni lazima, al-atifa. Unajua mama anapokuwa ananyonyesha mtoto, huku mwenyewe anamnyonyesha, anamtazama vizuri, anampapasa papasa, mtoto naye anamzama mama yake. Kuna lugha inapatikana pale baina nani? Baina mtoto na mama yake. Kwa mfano anamzoea mama yake. Na kama baba yupo wakati mwingine kaja anakuta vile vile anazama kuna huku, basi unamgusa pale mtu ananyonya, mtoto anajihisi yuko nini? Ana belong, anayo intimaa maana yake. Sawa, anahusika ndani ya ile familia. Kwa hivyo anapata yale mapenzi mapema na huruma ile aliyopewa na mama yake vile vile.
Na anakuwa mtoto kama yule anakuwa vile vile anakuwa na huruma hata na wenzake. Kwa hivyo hili ni suala muhimu. Bali vile vile wataalamu wanafika kusema kwamba katika maziwa ya mama mna kinga nyingi, na hiyo bila shaka katika dini yake iko wazi kwamba mtoto ambaye amenyonya mapema, mfano miezi 6 ya mwanzo akawa ananyonya vizuri, anapata, tunasema anapata manaa, anapata kinga ya maradhi mbalimbali. Ndio maana watu wanasema usimpie kitu chengine kama hakuna nini, hakuna ulazima mtoto kuweza kunyonya kitu chengine. Sawa. Sasa hili ni swala muhimu, ni haki ambao mtoto anapaswa anyonyeshwe. Ikiwa kuna wakati mwingine mwanamke hawezi kabisa kunyonyesha sababu ya matatizo fulani, basi anaweza akatafuta hata watu mwanamke ambaye anaweza kumnyonyesha. Sawa. Na hapa pana masharti yake, tusite naonyesha mtu yoyote tu akawa mtoto hajulikani kanyonya kwa nani, baadaye kaja kaleta nini, ikaleta maafa, pengine hajui ndugu yake kwa kunyonya, kwa sababu katika Uislamu kuna nini, kuna kanuni, kuna sheria hizo za ndugu zake wa kunyonya, mtu lazima wajue kwa amenyonya pamoja, asije akawa baadaye hajui akaenda kataka kamuoa na nini wakuolewa na yule, tufahamiana eh? Masharti mbalimbali yanaangaliwa. Kwa hivyo ni muhimu swala hili. Sawa. Alafu katika faida vile vile ya kunyonya mtoto mchanga kuliko kumpa vyakula hivi hivi, tangu mdogo anakuwa na uzito wake pia unaona vizuri, mpaka afya yake unaona vizuri, tofauti na mtoto ambaye tangu mchanga umeanza kumtafutia uji wa muhogo. Siku hizi maka kuna fashion unakwambia nini, unajua unga muhogo ndio mzuri, ndio mzuri zaidi kwa kuonyeshea. Na wengine wanakuambia lishe zile za watoto. Lishe ni kweli lishe, lakini angalia ingredients zake, mna vitu gani? Unaweza kumbomoa vile vile mtoto. Mna njugu, mna mtama, mna mahindi, mna uwele, mna nini? Chungu nzima, na baadaye na sukari juu. Sawa, angalia mtoto anakuwaje. Si umtafutii kumpiga masukari haraka haraka. Eh? Alafu utakuja sema mtoto mdogo ana nini? Ana sukari. Kumbe wewe umembomoa mapema katika vitu hivyo, kuzingatia ile lishe bora ambayo ingekuwa ni nzuri zaidi. Maanake kama ni mwanzo mwanzo, mi nikuta pahala mara moja mtu anamtengenezea mtoto uji wa zile nini yale zile tunatengeneza jeli zile kama kuna hizi unatengeneza custard, unga custard, mtoto ndo anamtilia katika uji. Angalia vitu maanake. Sawa. Kwa hivyo tuzingatie hili, haki ya mtoto ni kunyonyeshwa, na inyonyeshwe lazima anyonyeshwe nini? Anyonyeshwe vizuri, mtoto apate nafasi nzuri. Ala akali ananyonya kwa siku japo mara 6 afike kunyonyesha mtoto. Sawa, na muda mpaka ashibe, sio unampiga akilia ndio kisha shiba, au akikataa pengine hajashiba, pengine ananyonya vipi? Hajawekwa vizuri katika kunyonya, anapiga kelele. Tufahamu jamaa, wewe unaona kishafanya nini? Kashashiba, umekavuta upepo mtupu. Au sio kavuta na. Kwa hivyo lazima jamaa tuzingatie masala haya. Kina mama tuwafahamishe kwamba sio hapotezi uzuri wake mtu, lakini bali ni nampa ni haki yake, na yeye mwenyewe vile vile ni kutengeneza afya yake, kwa sababu baada ya ujauzito kuna enzyme chungu nzima zinatengenezeka katika mwili, au sio? Kwa hivyo zile zinahitajia zitoke, maziwa yanahitajia yatoke. Ikiwa hayakutoka yakabaki ndani ya matiti, pia yanaweza kaletea nini baadaye? Huwezi kujua, anaweza kumletea maradhi mengine, au sio? Na wanasema wakati mwingine wataalamu wanasema na maradhi ya saratani ya titi pia katika vyanzo vyake ni mtu kwamba mwanamke maziwa muda mrefu hawezi kutoka, kwa hivyo anaganda ganda mule mpaka anaweza kusababisha matatizo. Ndio maana wakati mwingine madaktari wanaweza kusaidia vipi aweze kutoka. Na wakati mwingine kama vile vile mtoto hawezi kunyonya kwa kuvuta ziwa, wanaweza kusaidia kukwambia ukamue, yakamuliwa, lakini afanye nini? Yakamuliwa yatoke, ya mtu aweze kuzalisha. Kwa hivyo ni vitu muhimu kabisa haya tunataka kukumbushana kwamba tujitahidi Kina mama tuwafahamishe wasije wakavunja hii haki ya mtoto ambao wanahitajia, kama tulivyosema, na maziwa ya mwanzo kabisa ndio yanayohitajika zaidi kwa mtoto na faida zake mbalimbali ambazo tumezungumza. Hii ni moja tu katika haki ambazo mtoto anastahili, lakini kuna haki nyingine chungu zima cha kiumbe hichi ambacho kimezaliwa kina stahiki. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.